Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye taarifa za ukweli. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Kwa mujibu wa mwanadada fulani ambaye ni mbea maarufu kama Maimartha, ameripoti kwamba msanii Diamond Platnumz amemuoa mwanadada mrembo ambaye anafahamika kama Aaliyah, ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, ambaye siku kadhaa hivi zimepita ilisemekana ya kwamba walikuwa wanatoka na Diamond kimapenzi. Mtangazaji huyu ambaye tumesema anafahamika kama Aaliyah, ambaye aliyewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Diamond miaka kadhaa iliyopita, kwa sasa ameolewa na Diamond Platnumz, na hii huenda ikawa ni ndoa yake ya pili. Zuchu akawa mke wa kwanza, alafu huyu mtangazaji wa Wasafi ambaye anafahamika kama Aaliyah akawa mke wa pili. Kupitia ukurasa wake kwa huyu mwanadada ambaye anaitwa Maimartha amesema ya kwamba ameandika ya kwamba habari za uhakika zilizotufikia ambazo zinasema Diamond Platnumz amemuoa girlfriend wake wa muda mrefu Bi Aaliyah, ambaye tulisema ya kwamba ni mtangazaji wa Wasafi Record. Kwa hivyo ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa Aaliyah ameamua kuoa mfanyakazi wake. Kwa hivyo wachunguzi wa mambo wanasema huenda msanii huyu mpaka sasa hii ikawa ni ndoa yake ya pili. Tunawatakia kila heri kwenye ndoa yenu. Mwenyezi Mungu akawe mlinzi wenu, ama andika Maimartha. Kwa hivyo Maimartha mwanadada fulani ambaye ni mbea huko, ambaye ameandika taarifa fulani kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz na mtangazaji mmoja wa Wasafi Record ambaye anafahamika kama Aaliyah. Ikumbuke ya kwamba kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alichapisha ujumbe fulani kutoka mtandao wake wa kijamii akisema ya kwamba kuna kipindi hicho alikuwa anawashauri wasanii wengine, nadhani ya kwamba alikuwa anamrejelea Konde Boy Harmonize akisema ya kwamba watu waoe, waache kutumia pesa zao vibaya na wasichana. Iwapo wanaamua kuoa mke wa kwanza waoe wa pili ni sawa, ikibidi watatu. Kulingana na hayo maoni imemfanya Diamond naye kuoa mke wa pili ambaye anafahamika kama Aaliyah. Hizo ndio habari ambazo zinatufikia kwa sasa. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.